Zote za maisha yangu, siku zote,
siku zote za maisha yangu,
oh, siku zote,
siku zote za
Tupaze sauti zetu juu tuseme siku zote,
siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninaomba tukasalimiane hewani. Tusalimiane hewani. Haleluya.
Hallelujah.
Basi siku zote tumeomba kuwa nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana muna amani, muna uzima, muna sifa tele. Haleluya.
Hallelujah.
Basi twende pamoja kwa dakika hizi mbili ili tukaweze kufurahia yale ambayo yako mbele yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Kweli ameniita nikaitika, amani yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, amani yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Wewe akikuita itika leo, maisha yako yote mwishi yeye.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Mimi aliniita nilikuwa nimepotea, sasa nampa yote.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Mama akikuita itika leo, hata na mambo yako mwishije Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Baba akikuita hata mambo mengi, yeye Bwana ana mpango mwishi yeye.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Yesu akikuita na mpango na wewe, haukuwa ukifaa sana, lakini kwa uwezo wa Mungu alikukomboa akakuponya magonjwa. Sijui ni kwa nini unaona ugumu kumwimbia huyu Yesu. Mimi nasikia kumwimbia kwa moyo wangu wote, aliyeniokoa na kifo mara tatu. Haleluya.
Yes.
Oh, ameniita nikaitika yo, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Oh, nilikuwa Nimepotea, huyu Bwana akaniita, sasa namutumikia siku zangu zote.
Ameniita, nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Mimi maisha yangu yote, mimi maisha yangu yote, mimi amani yangu yote, wewe maisha yako yote, Baba maisha yako yote, kanisa haya yote, mimi amani yangu yote, mimi sauti yangu yote, kweli amani yangu yote.
Nampa Bwana. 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 Nampa Bwana.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Hey! Haya twende. Cheza, cheza, cheza.
Raha kwa Mungu.
Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Mikono juu.
Unajua aliyeitwa hana haya kwa Yesu, kwa sababu wacha nikwambie kweli, mimi nasikia kumwimbia huyu Mungu. Alinikomboa na kifo mara tatu, usingeniona mpaka leo, lakini angalia, bado niko pamoja na wewe. Sio ni haja ya kunyamaza kumwimbia huyu Yesu. Ninataka upige kelele za furaha. Hebu cheza wewe. Hey! Bwana. Yolela uone kuona kwaleka. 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 Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone kupona kwa Yesu. Subiri uone amani ya Yesu. Subiri, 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 subiri.
Haya twende chini sasa.
Nikaitika, amani yangu yote nampa Bwana.
Ameniita, nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Mimi maisha yangu yote, mimi maisha yangu yote, wewe maisha yako yote, mama maisha yako yote, wewe furaha yako yote, mimi amani yangu yote,
Nampa Bwana. Nampa Bwana. Nampa Bwana. Nampa Bwana. Nampa Bwana. Nampa Bwana.
mimi uzima wangu wote, wewe furaha yako yote, wewe, wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, wewe Mungu wangu, wewe, wewe Bwana, wewe, wewe Bwana.
Nampa Bwana. Nampa Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Shangilia, shangilia. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Milele na milele, milele na milele. Na shetani akipita, teke, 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 huyo piga kelele za furaha. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sijasikia watu wakisema amen.
Amen, amen.
Eh? Sijasikia watu wakisema amen. Mimi nasikia kusema amen ya nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita, teke, teke, kumi, huyo. Haya, piga kelele za furaha kwa Yesu.
Alafu tusomee Nyakati wa Pili 6, Mambo ya Nyakati wa Pili 6:36.
And again read for us 2 Chronicles 6.
Wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa, hata uwakasirikie na kuwatia mikononi mwa adui zao, wawahamishe na kuwachukua mateka mpaka nchi iliyo mbali au iliyo karibu, basi wakikukumbuka katika nchi waliohamishwa na kutubu na kusihi katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi, tumefanya maovu, wakukaribiapo kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao adui waliowahamisha.
If they sin against thee, for there is no man which sinneth not, and thou be angry with them, and deliver them over before their enemies, and they carry them away captives unto a land far off or near. Yet if they bethink themselves in the land whither they are carried captive, and turn and pray unto thee in the land of their captivity, saying, We have sinned, we have done amiss, and have dealt wickedly. If they return to thee with all their heart and with all their soul in the land of their captivity, whither they have carried them captives, and pray toward their land which thou gavest unto their fathers, and toward the city which thou hast chosen, and toward the house which I have built for thy name.
Amen.
Amen.
Ukisoma hapo chini anasema 39.
If you read down there, it says, if you read verse 39,
Basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwako wayaombayo na kusihi, ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako waliokosa juu yako.
Basi.
Then hear thou from the heavens, even from thy dwelling place, their prayer and their supplications, and maintain their cause, and forgive thy people which have sinned against thee.
Amen.
Amen.
Anasema wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa.
He says if they do something amiss, because there is no human being that does not commit a sin.
Wakikukosa, hiyo 36 anasema wakikukosa,
So if they commit a sin against you, in verse 36 he says, if they do something amiss to you, in brackets, because there is no man who does not commit a sin.
in brackets, maana hakuna mtu asiyekosa. Haleluya.
Hallelujah.
Basi wakirudi na kuomba na kutubu, anasema wasamehe makosa yao waliokukosa na kuwahesabia haki.
So if they return and pray and maybe repent, he say you forgive them their mistakes which they have committed against you and count them righteous.
Haleluya.
Hallelujah.